بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1442, katika darsa fiqh al-ad'iyah wal adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tunaendelea na القسم الثالث عمل اليوم والليلة، أذكار الصباح والمساء. Katika adhkar alizozitaja Sheikh hafidhahullah tumebakisha dhikr moja, kisha tutazungumzia fadhila za wakati wa asubuhi, kisha tuingie katika adhkaru naum biidhnillah ta'ala. Qala الشيخ حفظه الله: إن من الأذكار العظيمة الجامعة التي يستحب للمسلم أن يواظب عليها كل صباح. Miongoni mwa adhkar adhimu pamoja na matamshi yake machache imekusanya maana kubwa ambayo yapendekezwa kwa Muislamu adumu kila asubuhi kuleta dhikri hii, an yaqula subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Hii ni dhikr katika adhkar as-sabah ambayo yapendekezwa kwa Muislamu kuileta kila asubuhi. Wadhālika lima rawa Muslim fi sahihihi عن جويرية رضي الله عنها أم المؤمنين. حديث لبكان الإمام مسلم وتوقع جويرية رضي الله عنها أم المؤمنين أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من عندها بكرة حين صلى الصبح. Mtume صلى الله عليه وسلم alitoka kwake mida ya mchana asubuhi baada ya kuswali swala alfajiri, وهي في مسجدها أي في موضع صلاتها. Na Juwairia radhiallahu anha alikuwa katika ile sehemu aliyoswali swala yake alfajiri nyumbani. Thumma raja'a ba'da an adha wa hiya jalisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi wakati wa dhuha, maana jua lishapanda, na bado Juwairia radhiallahu anha amekaa pale pale amtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kuonyesha namna gani salafu salih walivyokuwa wakikithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Baada salati al-fajr amekaa pale pale afanya adhkar mpaka wakati wa dhuha. Mtume sallam akija mkuta Juwairia radhiallahu anha yuko pale pale. Faqala ma zilti ala al-hali allati faraqtuki alaiha, bado uko katika ile hali ambayo mimi nilikuachia ukiwa katika hali hiyo, bimaana uko pale pale tu umekaa wafanya adhkar. Qalat na'am. Juwairia akamjibu ndiyo ya Rasulullah, niko hapa hapa sijaondoka. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia Juwairia, laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin thalatha marrat, nimesema baada ya kuachana na wewe hapa maneno manne mara tatu, nimerejelea mara tatu. Law wuzinat bima qulti mundhu al-yawm lawazanathunna, hayo yangu mimi ndiyotaja Mtume sana anamwambia lau kama yatawekwa kwenye mizani na zile adhkari ulizozifanya wewe muda wote huu, masaa yote hayo, ile yangu mimi ndiyosema mara nne au dhikri nne zile mara tatu, itakuwa ni nzito zaidi kuliko zote hizo ulizozifanya kwa usahali. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Haya maneno ndiyo yatamka mimi. Mtume sana anamwambia ni mazito katika mizani kuliko yote uliyofanya wewe kwa masaa yote katika hizo adhkar. Haya ndiyo yataja ni mazito zaidi. Kwa nini ikawa hii dhikr ina uzito wa namna hii? يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: فهذا ذكر عظيم مبارك أرشد إليه النبي صلى الله عليه وسلم وبين أنه ذكر مضاعف. Hii ni dhikr adhim iliyo na baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelekeza katika kuileta hii dhikr na kubainisha kuwa ni dhikrun mudhaaf, bimaana ni dhikr ambayo hulipwa mara nyingi kuliko vile unavyotamka. Yazidu fil fadli wal ajri ala mujarrad adh-dhikri bi subhanallah adhafan mudha'afa, ajri yake yazidi kuliko mtu kusema subhanallah kwa mara nyingi sana. لأن ما يقوم بقلب الذاكر حين يقوله من معرفة الله وتنزيهه وتعظيمه بهذا القدر المذكور من العدد أعظم مما يقوم بقلب من قال سبحان الله فقط. Sababu kile kinachokuwa katika moyo yule anayesema subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, kile kinachokuwa katika moyo yule anaelewa kile anachokitamka hapa ni kikubwa zaidi kuliko mujarrad mtu kutamka subhanallah ama akasema subhanallah wa bihamdihi. Wal maqsudu, makusudio hapa asema أن الله سبحانه يستحق التسبيح بذلك القدر والعدد، كوا الله سبحانه وتعالى astahiqi kutakaswa kwa kadri na idadi ya vile vilivyotajwa katika hii dhikr, kama nitakavyovieleza nini. Ka kaulihi sallallahu alaihi wasallam, na hii imefanana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rabbana walakal hamd mil as-samawat wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Ukiangalia hapa rabbana walakal hamd ni zako wewe peke yako sifa zote njema, tena mil as-samawati zinazojaza mbingu zote, wa mil al-ardi na kujaza ardhi yote, wa mil ma bainahuma na kujaza baina yake, wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd na kujaza kile unachotaka katika chochote kile baada ya hapo. Sasa hii rabbana walakal hamd ukiitamka na haya yaliyoko mbele yake ni kuwa kama umeifanya nini, umeipiga kwa maradufu nyingi sana, mara nyingi, yani multiply, ikawa ni nyingi, pamoja na kuwa ile dhikra unayotamka ni moja peke yake. Walaysa almuradu anna al'abda sabbaha tasbihan bidhalika alqadr, na hii haimaanishi kuwa mja amesabih kwa kadri ya kile alichokitaja katika idadi, la. Fa inna fi'la al'abdi mahsur, kitendo cha mja kina mipaka yake, chaishia mahali. Wa innama almuradu ma yastahiquhu ar-rabb min at-tasbih fadhaka alladhi ya'dhumu qadruhu. Makusudio hapa ni kile anachostahiki Allah subhanahu wa ta'ala katika kutakaswa. Hii ndiyo inaofanya ile ajiri ikawa kubwa sana. Na hapa nitasoma baadhi ya ahadith ambazo zimekuja katika hii dhikr mudhaaf, sababu hadithi si hii peke yake, kuna riwayat nyingi zimekuja kueleza hii adhikr almudhaaf. Miongoni mwa ahadith ni hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an Juwairiya, ambayo ndio hii tuliyoitaja hapa na hii tushaieleza. Miongoni mwa hadith, kabla sijaeleza maneno ya Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi katika kuwadhih na kuweka wazi kwa nini hii dhikr ajiri yake ni kubwa mno, Al-Imam An-Nasa'i katika Al-Kubra pia ameipokea hadithi ya Ibn Abbas أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من بيته حين صلى الصبح وجويرية جالسة في المسجد ثم رجع حين تعالى النهار، يعني وقت الضحى، akarudi wakati wa dhuha kama hivi. Faqala lam tazali fi majlisiki, wewe bado uko pale pale katika kikao chako kile kile. Qalat na'am. Qala laqad qultu arba'a kalimatin thumma radadtuha thalatha marratin, nimesema neno manne nikarejelea mara tatu. Law wuzinat bima qulti lawazanatha, lau kama itapimwa hii dhikri niliyofanya na dhikri zote ulizozifanya, hii yangu itakuwa ni nzito zaidi. Subhanallahi wa bihamdihi wala ilaha illa Allah adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Katika hii hadithi tupata faida ya ziada kuwa pia Mtume sallama katika riwaya nyingine imethubutu kuwa si subhanallah bihamdi peke yake, akaongeza na wala ilaha illa Allah. Na bila shaka kwa sigha hii itakuwa ajiri yake ni kubwa zaidi, kwa sababu umechanganya baina subhanallah bihamdi wala ilaha illa Allah, kisha akaeleza adada khalqi wa ridha nafsi zinata arshi wa midada kalimati. Hii ni thabit pia. Na katika riwaya nyingine pia Imam An-Nasa'i rahimahullah ta'ala pia katika Al-Kubra bilafdh subhanallahi adada khalqihi subhanallahi zinata arshihi subhanallahi midada kalimatihi walhamdulillahi kadhalika. Hii pia lafdhi imethubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. وهذا الحديث صححه العلامة الألباني في صحيح الترغيب. كذلك akapokea tena الإمام النسائي na lafdh subhanallahi adada khalqihi أعادها ثلاث مرات، سبحان الله عدد خلقه مرتات، سبحان الله رضا نفسه akarejelea mara tatu، سبحان الله رضا نفسه mara tatu، سبحان الله زينة عرشه ثلاث مرات، سبحان الله مداد كلماته ثلاث مرات، kila mmoja karejelea mara tatu. Kadhalika ametaji hadithi الإمام المنذري في الترغيب والترهيب من رواية النسائي بلفظ سبحان الله وبحمده ولا إله إلا الله والله أكبر عدد خلقه وزينة عرشه ومداد كلماته. Pia hii lafdhi imethubutu kwa Mtume صلى الله عليه وسلم، صححه العلامة الألباني رحمه الله في صحيح الترغيب. Kwa hizi zote zimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia katika adhkar mudhaaf روى ابن حبان عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر به وهو يحرك شفتيه. Mtume sallam alipita akamkuta Abu Umama radhiyallahu anhu mdomo wake watikisika kama afanya dhikr. Faqala madha taqulu ya Aba Umama? Mtume sallam akamuuliza wasema nini ewe Aba Umama? Qala adhkuru rabbi, namtaja Mola wangu. Qala ala ukhbiruka biakthar au afdal min dhikrika al-layla ma'a an-nahar wan-nahar ma'a al-layl, je, nisikujuze nikupe habari kwa dhikri iliyo bora zaidi kuliko kumtaja Allah usiku pamoja na mchana na mchana pamoja na usiku? Antaqula subhanallahi adada ma khalaqa, Allah kwa idadi ya vile alivyoviumba. Subhanallahi mi'a ma khalaqa wa subhanallahi adada ma fi al-ardi was-samaa wa subhanallahi mil'a ma fi al-ardi was-samaa Wa subhanallahi adada ma ahsa kitabuhu, wa subhanallahi adada kulli shay, wa subhanallahi mil'a kulli shay'in. Qala wa taqulu alhamdulillahi mithla dhalika. Subhanallah, lau kama hii dhikri mtu ataifanya apate ajri hii mbele ya Allah ikubaliwe, huyu amepata ajiri kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sio kuwa amemtaja Allah kwa kiasi hicho alichokitaja, la, bali kile kinachosimama katika moyo wake kuwa Allah astahiki kutakaswa kwa kiwango hicho, tayari Allah kwa ukarimu wake atamlipa kwa idadi ya kile alichokitaja, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha alhadith hasanahu al-allamah al-Albani fi as-sahiha. Kadhalika hadithi kama imepokea Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala na lafdhi yake, man qala alhamdulillahi adada ma khalaqa, alhamdulillahi mil'a ma khalaqa, walhamdulillahi ma fi as-samawati wal ardi, walhamdulillahi mil'a ma fi as-samawati wal ardi, walhamdulillahi adada ma ahsa kitabuhu, walhamdulillahi mil'a ma ahsa kitabuhu, walhamdulillahi adada kulli shay, والحمد لله ملء كل شيء، وسبحان الله مثلها، فأعظم ذلك أي من أجر. Mtume sana anasema anayesema hivi ajiri yake ni kubwa iliyoje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii hadithi imesahihisha wale waliohakiki Musnad Imam Ahmad, kikundi cha wanaovyuoni waliohakiki Musnad Imam Ahmad. Na Musnad Imam Ahmad asli yake ni takriban mujallad 9, baada ya tahqiq ambayo ina takriban miaka 10 au zaidi, ina mujallad 52, katika mujallad 52 takriban au zaidi hapo, kinakumbuka 52, wakaisahisha hii hadithi. وروى الطبراني في الكبير ولفظه: ألا أخبرك بشيء إذا قلته ثم دأبت الليل والنهار لم تبلغه. Yani hata ukataja adhkar usiku na mchana huwezi kufika hii ajru unayoipata katika dhikri. تقول الحمد لله عدد ما أحصى كتابه، والحمد لله عدد ما في كتابه، والحمد لله عدد ما أحصى خلقه، والحمد لله على ما في خلقه، والحمد لله ملء سماواته وأرضه، والحمد لله عدد كل شيء، والحمد لله ملء كل شيء، وتسبح مثل ذلك وتكبر مثل ذلك. Kwa hivyo takbir pia ingia hivi hivi, pia tasbih ingia hivi hivi. وهذا حسنه المنذري وصححه الألباني رحمه الله تعالى. Kwa hizi zote ni siyaq ambazo zimepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni bora kwa Muislamu ikiwa hizi adhkar atakayozifanya awe atafanya tanwii, bimaana mara alete hii mara alete nyingine, na ile iliyothubutu katika adhkar as-sabah ni ambayo tumeisoma hapo. Kwa hivyo hii inaweza kuwa ni dhikr mutlaq, yani wakati wote ukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala na hii dhikr. Na Muislamu atakana awe mwerevu katika kujenga akhira yake, kuwa mwerevu kama vile tulivyotaja wafanyabiashara huwa ni werevu. Mfanyabiashara yuwatafuta biashara ambayo ana faida nayo, na kila akipata faida zaidi ndio biashara nzuri zaidi. Na wewe unayefanya biashara ya akhira lazima uwe mwerevu. Yani huwezi kukaa ukachukua hii dhikr ukaileta ambayo utalipwa hata lau kama utaka mchana mzima na usiku mzima umtaje Allah, hii dhikr ukiileta mara moja yatosheleza yote. Kwa ukaileta kwa mfano mara moja katika siku yako, bimaana ukarejelea mara tatu hizi adhkar, tayari umejikusanyia thawabu kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu asiwache, chukua hii dhikr, taja mara kadhaa, au kama utarejelea mara tatu tatu, alhamdulillah, jazakallahu khairan, ushapata ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shikamana na hizi adhkar zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ajiri yake una uhakika nayo. Wachana adhkar ambazo watu hutunga, sababu watu hutunga adhkar kisha kwambia kuna ubaya gani kwani? Yani watu wa bid'a wapenda sana hivyo, kwani kuna ubaya gani?
Huko ubaya wa cha Mtume sana mfuata mtu yoyote ambaye si maasum. Yatosheleza ubaya kuwa dhikri yoyote ambayo haikuthubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yabidi mtu aulize, je, hii ni sawa ama si sawa? Hiyo yatosheleza kuiwacha. Kule kuuliza kwako ni sawa ama si sawa, hutauliza katika dhikra ambayo imethubutu kwa Mtume sallam. Ama ushamuona mtu akisema hivi kusema subhanallah ni sawa? Sababu imethubutu kwa Mtume sallam. Lakini mara ngapi ushaulizwa kuhusu ile Taiba al-Asma, wengine wanasema Allah ya Allah sawa ile, wachana nayo. Fanya hizi adhkari zimethubutu kwa Mtume sallam. Je, ile ganjul arshi ile sawa ile? Umeuliza hivyo kwa nini? Kwa sababu ile si maasum. Aliandika kitabu kile si maasum. Wachana naye, shikamana na huyu maasum alayhi salatu wassalam. Shikamana na hizi adhkar. Hapa Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah amenukuu maneno al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika kuieleza hii dhikr na fawaid nyingi zilizoko ndani yake. Tutayasoma maneno tumalizie darsa yetu hii. قال قال العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى في شرح هذا الحديث وبيان ما فيه من لطائف جليلة ومعارف عظيمة. ابن القيم رحمه الله katika kuisherehesha hii hadithi akieleza faida nyingi zilizoko ndani yake na mambo makubwa yaliyoko ndani yake, asema wa hadha yusamma adh-dhikru al-mudha'af, wa hadha yusamma adh-dhikr al-mudha'af. Hii huitwa adh-dhikr al-mudha'af, dhikr ambayo hulipwa mara nyingi, maradufu. Wa huwa a'zamu thana'an min adh-dhikr al-mufrad. Na dhikr hii ndani yake kuna kumsifu zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko dhikr mufrad, kama kusema subhanallah, alhamdulillah. Hii ndani yake kuna kumsifu Allah zaidi kuliko kutaja dhikr hii ya moja moja. وهذا إنما يظهر في معرفة هذا الذكر وفهمه. Na hili litadhihirika mtu atakapoifahamu hii dhikr na kuielewa. فإن قول المسبح سبحان الله وبحمده عدد خلقه، سبحان الله وبحمده عدد خلقه تضمن إنشاء وإخبارا. Hapa ina mambo mawili ndani yake, muna kule kuanzilisha ile dhikr insha'an, na ndani yake kuna kujieleza katika ile dhikri yako unaoifanya. Akaanza na ikhbaran, akasema tadhammana ikhbaran amma yastahiquhu ar-rabb min at-tasbih adada kulli makhluqin kana au huwa kainun ila ma la nihayata lahu. Hapa ukisema subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, ndani yake muna kujieleza, kutoa habari kile anachostahiki Allah subhanahu wa ta'ala katika tasbih, katika kutakaswa kwa idadi ya kila kiumbe alichokiumba na kila kiumbe atakachokiumba, idadi ambayo haina mwisho wake. Kwa hiyo wamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa idadi ya viumbe vyake. Hivi ni vingapi viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala? Na tukizungumza viumbe vya Allah hatukusudii wanadamu peke yake. Sije akili yako kaenda kwa wanadamu peke yake. Kwa hivyo ikiwa ni wanadamu tu, mfano kwa idadi ya wanadamu, Allah atakulipa wewe ni kama umesema subhanallah bihamdi subhan, mara ya ile idadi ya watu aliyowaumba Allah, kuanzia kumuumba nani? Adam alayhi salatu wasalam, mpaka leo watakaozaliwa mpaka kiyama kisimama. Wewe ulipo kwa idadi ya hao watu, hii dhikr waionaje? Ni kubwa mno. Sasa tuje tena, kuna na wanyama aliowaumba Allah subhanahu wa ta'ala, ni wangapi kwa idadi yao pia? Kuna milima, kuna mabonde, kuna mchanga huu alioumba Allah kwa idadi yake. Ufikirie dhikri ni kubwa kiasi gani. Kwa ni kama watu wa habari kwa Allah astahiki kwa idadi ya viumbe vyote hivi kutajwa subhanahu wa ta'ala na kutakaswa. Qala Fatadhammana al-ikhbara an tanzihi au an tanzihihi ar-rabb wa ta'dhimihi wa thanai alayhi hadha al-adad al-azim. Kwa hiyo hapa ndani muna mtu kama ambaye ajieleza kule kumtakasa kwake Mola wake na kumtukuza kwake Mola wake na kumsifu kwake Mola wake kwa hii idadi kubwa iliyoko ndani ya hili alilolitaja hapa, adada khalqihi alladhi la yablughu al'adun wala yuhsihi almuhsun. Nani aweza kudhibiti idadi ya viumbe? Hakuna. Hata watu pia waambiwa nchi fulani ina watu idadi fulani, na wewe wajua wazi kuhesabiwa, wajua wazi kuhesabiwa, wewe mmoja wao kuhesabiwa, lakini ukaambiwa hapa ile ni estimation tu, sio takriban kuna watu milioni 10 katika nchi fulani, kumbe wako milioni 20. Alhasil, idadi ya viumbe ni vingi sana, hakuna anayeweza kudhibiti idadi. Watadhammana insha al-abdi litasbih hadha sha'nuhu, na pia hapa ndani muna mja kuanzilisha tasbih ambayo hii ndiyo hali yake. La anna ma ata bihi al-abdu min at-tasbih hadha qadruhu wa adaduhu, hii haimaanishi kuwa ile tasbih aliyoleta mja hii ndiyo idadi yake. Adada khalqi bimaana amesema subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi, akakariri kwa idadi ya viumbe. Bal akhbara anna ma yastahiquhu ar-rabb subhanahu wa ta'ala min at-tasbih huwa tasbih yablughu al-adad alladhi law kana fi adadi ma yazidu alayhi la dhakarahu. Asema hapa, bali hii ni kuleta habari kuwa anachostahiki Allah subhanahu wa ta'ala katika kutakaswa tasbih hizi ni tasbih inayofika idadi ya kile alichokitaja, na lau kama kuna zaidi ya kile angekitaja. Fahamu, lau kama kuna zaidi ya kile angekitaja. Fa inna tajaddud almakhluqat la yantahi adadan, kule kujaupa viumbe, kuumbwa viumbe na viumbe ni jambo ambalo haliishi idadi yake, laendelea. Wala yuhsa alhadir, na vile viliopo tayari sasa hivi hakuna anayeweza kudhibiti idadi yake. Ni wangapi katika wanyama kwa mfano wanaozaliwa kila siku? Ni wangapi katika watu wanaozaliwa kila siku? Ni vingapi viumbe anavyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu? Na vile viumbe ambavyo sisi tuvijua, kuna vingine ambavyo hatujui sisi, na kila siku huzuka upya viumbe vingine. Hata vile viumbe ambavyo mvione kama corona pia viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala, na vingi hao mnaowaona ni wadudu, nzi, sijui nani, wote hawaingia katika hii idadi iliyotajwa hapa. Kila kitu kinachoitwa kiumbe chaingia humu ndani. Mafikiri nani anayeweza kudhibiti hiyo idadi? Kwa ni kama kusema kuwa mimi namsabih Allah kwa idadi ya viumbe vyote alivyoviumba na atakavyoviumba, jambo ambalo halina mwisho wake. Qala wakadhalika qawlu Ibn Qayyim akaendelea kusema kadhalika qawli yake waridha nafsihi, na ridha ya nafsi yake Allah subhanahu wa ta'ala, ya dhati yake. Wa huwa yatadhammanu amrayn adhimain, na hapa kuna mambo mawili makubwa. Ahaduhuma, moja katika mawili, an yakuna almuradu tasbihan huwa fil azamati wal jalali musawin liridha nafsihi, iwe makusudio wamtakasa Allah, utakaso ambao ukubwa wake na utukufu wake ni sawa na kuridhia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na radhi ya dhati yake nafsi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama annahu fil awwali mukhbirun an tasbih musawin li'adadi khalqi, kama vile katika ile ya kwanza ataja tasbih kwa idadi ya nini, ya viumbe, na hapa pia ataja tasbih, hapa ataja tasbih kwa idadi ya nini, ya radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala raiba anna ridha nafsi ar-rabbi amrun la nihayata lahu fil 'azamati wal wasf, na hakuna shaka ridha ya nafsi ya Mola wetu ni jambo ambalo halina mwisho wake katika ukubwa na katika wasifu wake. Watasbihu thanaa'un alayhi subhanahu yatadhammanu at-ta'dhim Watanzih na tasbih ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake muna kumaadhimisha na kumtakasa Allah. Ukisema subhanallah, ndani yake umaadhimisha Allah na wamtakasa Allah kutokana na aina yote ya upungufu. Fa idha kanat awsafu kamalihi wa nu'utu jalalihi la nihayata laha wala ghaya, ikiwa sifa za ukamilifu wake na sifa za utukufu wake hazina mwisho wake, hazina mipaka, bali hiya a'zamu min dhalika wa ajal, bali ni tukufu kuliko vile alivyoeleza hapa. Kana thana'u alayhi biha kadhalika, kwa hivyo kumsifu yeye Allah subhanahu wa ta'ala pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wamtakasa na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri ambayo haina kiwango, kwa wasifu ambao hauna upeo. Idh huwa tabi'un laha wa ikhbaran wa insha'an. Wa hadha al-ma'na yantadhimu al-ma'na al-awwal min ghairi 'aksin. Kwa hii kumtakasa Allah na kumsifu Allah ni vitu viwili vinavyofuatana, na hii yaingia kama vile katika ile ya kwanza insha'an wa ikhbaran, na hii kadhalika ni kama waanzilisha pia hii tasbih, na kadhalika waeleza kuwa hii tasbih iwe kwa kiwango cha kuridhia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii maana yalingana na ile maana ya kwanza. Wa idha kana ihsanuhu subhanahu, tizama wema wake Allah kwa waja wake, wa thawabuhu, na malipo yake, wa barakatuhu, na baraka zake kwa waja wake, wa khairuhu, na khairi yake anawafanyia viumbe wake, la muntaha lahu, hivi vyote havina mwisho wake. Wa huwa min mujibati ridahu wa thamaratihi, na vyote hivi ni katika mujibat ridha Allah subhanahu wa ta'ala, sababu akiridhia Allah ndio huleta baraka, akiridhia Allah subhanahu wa ta'ala ndio hulipa thawabu, wa hakadha. Fakaifa bisifati ridha, ikiwa hivi ni athari ya ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, vipi ile sifa yenyewe ya ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala?